Bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu.
Nimekuleta hapa kwa ajili ya kazi moja. Twende wote kwa Mpenda.
Nadhani mmefanya uamuzi sahihi. Mmeshamchagua nani wa kumtoa kafara? Ni nani huyo mmemchagua kati yenu?
Yeye ni yeye Zeisha, ni yeye, ni yeye.
Safi sana. Hapo ndipo utapata utajiri wa mpira. Na uona utajiri wa mpira. Ngoja nikukabidhi mpira. Umeuona mpira? Huu mpira inatakiwa uende nao uwanjani, ukaweke kati kati, kisha yeye umwambie akae standby kwa ajili ya kupiga mpira, na wewe ukakae golini. Hakikisha akibutua mpira huu kuelekea golini, usiudake. Huo ndo utajiri wako. Ukiudaka unalo. Sawa, hapo ndo utauona utajiri wa mpira. Kamata. Huo mpira utakusaidia.
We kinyago, bado upo tu. Nimekutoa macho hayatoshi, ububu nao umeukataa. Sasa unanifuatilia, si ndio? Unataka kumjua Mpenda ni nani? Unanifuatilia kwenye anga zangu. Sasa ngoja nikukomeshe ili siku nyingine usinisumbue na kusambaratisha sasa.
Mpenda, unajidanganya. Usifikiri kwamba nakuogopa. Sikuogopi na sitokuja kukuogopa kamwe.
Aha, waifanya mjanja, si ndio? Sasa nimekuja kivita leo na kumaliza. Kumbe mmeungana, si ndio? Wewe kinyago, kwa umeungana na mwenzio, si ndio? Mmeamua kuja wote kwa ajili ya kwangu mimi. Sasa nyinyi hamniwezi hata kidogo, na wasambaratisha. Ule ugonjwa mara kwanza haukutoshi, bado wahi mbinguni ukaweke kiti chako mapema, unakuja tena kupambana na Mpenda. Ngoja nikumalize. Mimi ndio Mpenda, nina nguvu nyingi sana, hata mkiungana 100 hamniwezi. Nguvu zangu sasa hivi zimeimarika, siogopi yeyote.
Ah. Se.
Upo?
Bwana, kitambo sana. Kwanza nikae chini.
Ndugu yangu bwana kaa.
Bwana, nimejua kupuyanga kukutafuta ndugu yangu. Vipi kwanza, mbona kama umekaa hapa sikuelewi elewi?
Bana ndugu yangu, kwanza hapa ni sielewi mbele wala sielewi nyuma. Yaani naona mapicha picha tu. Nimezulula siku zote hizo namtafuta ndugu yangu, sijui hata alipo. Yaani hapa nipo kama kinda la ndege. Sina msaada kokote.
Unataka kuniambia kakako wewe kipala haonekani tena?
Huyo huyo kipala.
Mara ya mwisho tunakutana mimi na wewe ukaniambia kwamba kakako ataenda kuishi na Gumbo. Maana ili wewe utoke pale sijui ni kodi imemshinda sijui.
Ndo hadi tukagombana kabisa, akaniambia bwana mimi hapa siwezi kukubeba na wewe tukaenda kuishi kwa Gumbo sijui. Sasa sijaelewa, nikaona labda ni vitu vya kawaida, lakini sasa imepita muda mrefu sijamuona.
Mbona hii kama kuna kitu ambacho kinanifanya nifikirie kwa ukubwa. Gumbo utajiri wake hatujauelewa uelewa. Umekuja tu bup, kama upepo. Alafu kaka yako akang'ang'ania kwenda kuishi naye. Mimi na wasiwasi kwa sababu yalinikuta haya kwa kicheche Mr. Makoti. Atakuwa kageuzwa mpira yule kaekwa ndani kizukule. Shtuka.
Kama wewe kipindi kile ulivyopigwa pigwa na unga, si ndio eh?
Nimekumbuka. Kuna jamaa tulikutana naye siku ile karibu yake jirani jirani nyumba alikuwa anakaa mwanzo, akasema kwamba ukitoka nyumba ya Mpenda kama sio ya pili sio ya tatu ndo anaishi Gumbo. Wewe unaonaje tukaenda?
Bwana hilo wazo. Tena hilo wazo sio la kulipotezea kabisa, linabidi muda huu ula moto moto. Inabidi kweli twende.
Wewe ni nani? Alafu mbona unaniita jina langu?
Sio muhimu sana kunijua, ila mimi nakufahamu kuwa ni mtoto wa Mpenda.
Mimi ni mtoto Mpenda ndiyo.
Unanikumbuka mimi?
Nakukumbuka kuna siku ulikuja nyumbani, uliomba maji lakini ulivyoniona nina juisi ukataka nikakupa ukanywa. Alafu baadaye ukutaka tena maji.
Sasa ile juisi ulionipa ilikuwa na sumu ndani yake. Yaani ungekunywa ungekufa. Na yote haya yakafanya mama yako. Sasa basi, ili uweze kuamini na uweze kumwona mama yako kitu anachokifanya, nenda nyumbani kwenu, utaona kila kitu.
Samahani kaka, sisi tulikuwa tunaulizia hapa sijui ndio kwa Gumbo.
Gumbo ana mwezi sasa hayupo hapa nyumbani.
Lakini Gumbo huwa anawasiliana mara kwa mara na Mpenda. Huenda mumfuate Mpenda.
Ndo mtampata Gumbo.
Kwa hiyo hata wadogo zake wawili wale wa kike
hawapo.
Isitoshe, huu mtaa watu wengi sana sana wanapotea.
Hata KP pia amepotea.
Acha. Tunapotea sasa hapa.
Mtafute kwa Mpenda. Asanteni.
Sasa mimi samahani ndugu yangu.
Wewe ushaambiwa mtu hayupo. Na mimi ninacho wasiwasi hapa ninachokiona kabisa. Pale kwa Mpenda yule mlinzi wake siku ile tumemnyorodoa, tukienda tena sijui tunaanzia wapi. Hebu twende. Tutatolewa mbwa.
Mama! Mungu wangu. Kwa hiyo mama, inamaanisha kuwa nilichoambiwa ni cha kweli kabisa? Mama, wewe ni mchawi. Mama, ni nini hiki?
Unaweza kuniambia hivi ni nini hivi ulivyovaa? Mama, wewe ni mchawi.
Hapana binti yangu. Mimi sio mchawi. Sio kama hivyo unavyodhania. Hii ni desturi ya nyumbani kwetu. Yaani kila mwaka itabidi tuwaenzi wale waliotangulia. Kwa hiyo kuna ngoma za kiasili.
Mama, huna cha kuniambia. Unanikataza humu ndani nisiombe. Unanikataza nisisali. Kila siku vitabu nichome. Nikilala usiku unaninyatia. Na nakumbuka ulikuja na kisu mama, ulikuwa unataka unifanye nini? Ulikuwa unataka uniue. Na kwenye ile juisi mama najua kila kitu. Uliweka sumu mama ili nife, nikasaidiwa na ule mkaka. Mama, una cha kuniambia mimi nini? Unataka kuniambia nini mimi mama? Mpaka naogopa. Mama, unanifanyia nini hivi mimi mwanao?
Mama, Tamara, Tamara mwanangu, sio hivyo. Nimekwambia ni ngoma za asili tu binti yangu.
Mungu wangu. Mama, ngoma za asili na vibuyu na shanga na mavazi meusi. Ngoma za asili saa hizi. Haya, sawa. Hawacheza ngoma zako za asili wako wapi? Mbona upo mwenyewe na nimekukuta hapo unagunaguna. Mama. Ah, mama. Hapana.
Mwanangu, Tamara.
Mkuu, mwanangu ameshagundua kila kitu na amejua kwamba mimi ni mchawi na amenikuta kwenye hili vazi. Nifanyaje mkuu?
Chefu, kwa nini unakuwa mbabaifu? Wewe unapewa masharti unashindwa kuyafanya. Sasa lazima nikuadabishe, lazima nikutoe uhai wako.
Hapana mkuu, maana mimi huyo mtoto mwenyewe sina mapenzi naye kabisa. Kwa hiyo mkuu, nakuomba unipe nafasi ya mwisho.
Nafasi ya mwisho? We bwege nini? Nafasi ya mwisho, nafasi gani unataka? We umeshakosea masharti. Haya, nikikupa nafasi ya mwisho nini utafanya? Utafanya kitu gani? Emfanya tuone. Utafanya nini nikikupa nafasi ya mwisho? Haya, niambie, utafanya nini? Chefu. We, inaweza ikawa eh? Sasa nakwambiaje? Hii nafasi nakupa ya mwisho. Hii inaitwa second chance. Sawa? Hicho Kiingereza hicho. Leo nimeshiba, leo naongea Kiingereza. Second chance. Sawa?
Sawa.
Hakikisha unafanya ipasavyo. Na mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Mguu wako mguu wangu, mguu mosi mguu pili. Ole wako ukosee masharti. Utajua ujui. Lazima nikutoe uhai wako. Sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda. Akatui.
Mwanangu, mwanangu. Naomi, naomba unisamehe mwanangu.
Mama, wewe ni muongo. Na sitaki kubeba chochote kile katika nyumba yako. Maana yake nahisi tayari ushapitia uchawi. Naondoka na nguo yangu hii hapa moja, nitabadilisha mbele kwa mbele. Mama, sitaki na kuachana mali zako. Sio unataka uchawi mama? Unanifuata mimi nini?
Tamara, Tamara binti yangu. Mimi sio mama mbaya. Sio mama mbaya tena mwanangu. Mimi sio Mpenda. Ni mama yako mzazi. Mama ambaye nilikuzaa Naomi wangu.
Mama, usitaki mimi na mimi ukaniliza ukanitia uchungu nianze kukusamehe hapa. Mama, sitaki. Umechagua maisha ya kichawi, umeninyanyasa, umesema nisimwabudu Mungu. Wewe ndio Mungu wa dunia. Mama, wewe ndio Mungu wa dunia. Unaweza kuwa Mungu wa dunia mama, lakini mama mbona lakini unanifanyia hivi? Niache mimi niondoke zangu, niache mama mwenyewe.
Tamara, Tamara. Tamara mama amekosa Tamara. Tamara mama arudii tena, nimekosa mama. Naomi, mimi sio Mpenda. Mimi ni mama Naomi na pia mama Adamu. Mwanangu, nilienda hadi kwa mchungaji. Nimeenda kutubu dhambi zangu zote. Yaani mchungaji amenitakasa hapa nilipo. Hivyo mwanangu, naomba unisamehe mama. Mama amekosa. Naomi. Naomi, Mungu wangu we.
Naomba nikuulize kitu kimoja.
Niulize Naomi wangu.
Na kama kweli unanipenda, naomba uniambie ukweli na usinidanganye.
Nakwambia mwanangu, niulize.
Adamu, kifo cha mdogo wangu Adamu kimesababishwa na nini? Naomba uniambie ukweli mama.
Siamua mimi mwana.
Mbona unakimbilia mama kwenye kuua? Mimi sijasema msola. Naomba uniambie ukweli.
Adamu aliuliwa na mjombako. Kifo chake kilitokea hivi. Mwanangu, siwezi kuua damu yangu mimi. Nawapenda wanangu, na ndio maana kilio changu cha ukweli mwanangu.
Mama basi amka. Amka mama.
Namkumbuka sana Adamu wangu. Alikuwa anampenda mama Adamu.
Mama. Amka mama yangu. Amka mama Naomi.
Kweli. Kweli. Mama nani?
Mama Naomi ni mama yangu. Amka mama. Usipige magoti kama hivyo, naendelea kujisikia vibaya.
Niite tena.
Mama Naomi.
Mama.
Wewe ni mama Naomi na ni mama Adamu mama, nimekusamehe. Mama amka, usipige magoti, naendelea kujisikia vibaya. Mama. Mamangu.
Mwanangu, mama nakupenda sana. Na pia nahitaji uishi vizuri. Lakini kwa sasa hivi uwezo sina. Unajua hizi mali zote, nyumba, magari, pesa, zote za kishirikina. Kwa hiyo mwanangu, nimeona kwamba uende kwa bibi yako. Na kule nimekutafutia sehemu ya kujifunza cherehani. Utakuwa unajifunza cherehani mwanangu. Na pia utakaa na bibi yako kipindi hichi ambacho kigumu napitia. Kwa kuwa nitaanza kazi yangu ya kuuza matunda, miogo pia na mboga mboga. Sawa mwanangu.
Sawa mama, hayo ni maamuzi mazuri, hata mimi mwenyewe pia nimeyapenda. Na pia mama, nikienda kwa bibi nitakuwa kila siku mama nakuombea wewe, hata usijali. Ukimshirikisha Mungu katika kila kitu, biashara yako itasimama. Hivi vitu vyote itakuwa si kitu kwako, utapata vingine vikubwa mamangu zaidi ya hiki. Kweli mama.
Sawa mwanangu, nakupa kiasi kidogo cha fedha kama 30,000 hivi, na pia ukamnunulie bibi yako na sukari pia.
Hiyo hela umepata?
Kipindi hicho mwanangu niko na maisha ya chini, niko na marafiki zangu. Nilimuomba anisaidie angalau shilingi 50,000. Ili nikipewa shilingi 30,000, 20,000 niweze kwenda kununua miogo na mboga mboga. Na pia nitakaa nyumbani kwako kwa kipindi ambacho najitafuta.
Sawa mama, hamna shida. Na pia kabla hujatoa mguu hapa kwenda kwa rafiki yako, naomba mama uombe, ufunge na kuomba maombi ya juu ili kila kitu kiwe sawa mama, umesikia? Na vitu vyote vya kichawi mama visikufuate, na roho yako iwe safi kabisa. Na pia mama, huo unakaa na Biblia muda wote. Biblia ni ngao kubwa sana katika maisha mama. Maana yake Biblia, mtu akikufuata na nguvu zozote vile za kichawi akitaka kukuzuru, unasema tu Mungu nisaidie, mambo yote yanaisha mama.
Sawa binti yangu, nimekuelewa.
Mkuu, Kazi ulionipa nimekwisha ifanya na nimeifanya kama ulivyokuwa unataka. Mabomu yangu yote nimetega katika sehemu sahihi kabisa. Kwa hiyo mkuu.
Wewe kazi umeifanya kweli?
Ndiyo mkuu.
Ulongo kabisa. Ah, unanidanganya. Ngoja niangalie. Naangalia kwenye mizimu yangu, kwenye rada zangu. Hii bwana hii. Ah, hii umefanya kweli. Ah, we mtu. Kuna watu na pipo, we mtu. Hii kafanya kweli. Hivyo ni vizuri. Umejitahidi.
Mkuu, basi naomba uniongezee nguvu.
Unataka nikupe nguvu?
Ndiyo mkuu, nazitaka.
Nitakupa nguvu. Nitakupa nguvu za kike, nitakupa nguvu za kiume na nguvu za giza pia nitakupa. Ngoja nikupe nguvu. Wakulungwa, wakulu, wakulungwa. Mtoto anataka nguvu huyu, wakulungwa. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka huyu anataka nguvu, wakulungwa, wakulungwa. Hiyo miguvu. Hapo sasa una nguvu kama zote. Unaweza ukafanya kazi zako.
Asante mkuu.
Unaweza ukaenda sasa.
Halo mama. Hujambo?
Mama, Naomi amekufa mwanangu. Oh, Naomi wangu. Mama, msiba unakuwa wapi mama? Mama, msiba Dar es Salaam au huko mama? Nimeshaika matanga mimi.
Mama, mimi Naomi.
Eh? Tamara.
Eh.
Ina maana hujafa?
Mama, mimi nilipona tu kwa uwezo wa Mungu. Mungu amenisaidia mama.
Sawa sawa. Okay. Yaani nimetega kila mtego. Ina maana nimemshindwa. Eti kafika salama. Huyu mtoto nitamuona nini? Ni nini sasa? Nitamwambia nini sasa mkuu sasa hivi? Eti amefika. Amefika fikaje yani? Amefika fikaje sasa nyumbani? Mbona hajafa kwenye ile ajali?
We bwege na kuua. Nimekupa masharti umeshindwa. Na we mwenyewe ndio umeniambia unatega mabomu yako yule mtoto afe. Nashangaa katika safari yake umetega mabomu hajafa, kapita kama mshale. Na amefika salama. Sasa wewe adhabu yako ni kifo na kuua leo.
Hapana mkuu, usiniue. Kuna kitu naweza nikafanya.
Kitu gani?
Naweza kumtoa kafara mama yangu mzazi.
Hi, wewe unataka kumtoa kafara mama yako mzazi?
Ndiyo mkuu.
Ah, wewe umekuiva. Umekuiva. Ah, umekuiva mama yako mzazi.
Ndiyo.
Hi, wewe kuweza kumtoa kafara mama yako mzazi?
Ndiyo mkuu, mimi naweza kumtoa kafara.
Ah, una roho ngumu we mtoto. Mama yako mzazi kabisa. Umekaa tumboni miezi 9. Hi, kuna vijitu na roho ngumu. Umekuiva. Mama, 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 mimi siwezi. Ah, umekubuu. Wewe kwenye uchawi umekubuu. Umekuiva mama. Ah, ah. Hi, unanipita hadi mimi master yako. Sasa kama unamtoa kafara mama yako mzazi, nakuruhusu. Hiyo roho ngumu sana. Wewe una roho ya korosho. Una kisokolo kwinyo na kiroho papo. Nakuachia. Hakikisha unamtoa kafara mama yako mzazi. Sawa?
Sawa mkuu.
Huyo mama yako unaishi naye?
Yupo kijijini, lakini naweza nikamtoa kafara huko huko alipo.
Hey, we bwege nini? Nataka umtoe kafara huku namuona. Hakikisha unamsafirisha na anakuja, sawa?
Sawa mkuu.
Unamtoa kafara kimya kimya, pati ya kimya kimya hiyo. Sawa?
Sawa mkuu.
Unaweza ukaenda. Haya, kwenda. Binti amekuiva huyu. Amekuiva kwenye ushirikina. Mama anataka kumtoa kafara mamake mzazi. Mimi siwezi. Amekuiva. Huyu mwanga kakubu. Amekuiva huyu. Akachui.
Usijali, utakuwa tu sawa. Nimeshindwa. Nimeshindwa kuitoa sumu iliyokuwa tumboni kwako. Mpenda ana nguvu kubwa sana. Hivyo basi, ngoja nije nikakutafutie dawa. Naamini utapona, utakuwa tu sawa. Sawa Bruno.
Nimekwisha mimi. Najiona kabisa nakufa. Lakini hata hivyo sihofii kufa kwa sababu nimefanya kazi kubwa sana kuokoa uhai wa watu. Haswa yule mtoto aliyewekewa sumu na mamake. Imani nitakufa kishujaa.
Nimekosa. Nimezunguka kila pembe, lakini sijafanikiwa kupata dawa. Hata hivyo, ngoja niende kwa mkuu. Atatupa tu dawa ya kuja kukutoa hiyo sumu. Sawa?
Hapana. Usiende kwa mkuu, kwa sababu muda mchache sana niliobakiza kuishi mimi nakufa. Hali yangu sio nzuri kwa sasa, hata ukienda siponi. Maumivu makali sana sio kwenye mbavu. Nachokuomba, nikifa naomba unizike kiheshima, iwe kumbukumbu kwako, na naomba pia ulipize kisasi kwa niaba yangu.
Bruno.
Tu. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wendo mtoto anakutegemea, tegemezi kwa familia, inauma.